Uchawi unaumiza. Moja, mchawi hana huruma, mchawi hana rafiki, mchawi hana ndugu. Mwanaye mwenyewe yuko tayari kumtoa sadaka bila huruma.
Kwa nini?
Unaelewa? Kwa sababu wale wana namba, kila unapotoa damu ya moto inayouma kutoka moyoni mwako unapandishwa cheo. Huwezi kutoa damu ambayo haiumi afu ukapandishwa cheo. Ukatoe damu ya mjomba wako, ukatoe damu ya shangazi yako wakati haiumi, ukatoe damu ya shangazi yako wakati haiumi. Lazima utoe damu inayokuuma moyoni mwako ili upandishwe cheo.
Ambapo hapo kuna mke
Namba moja, umtoe mtoto anayekusaidia. Unajua kipenzi, unajua huyu ananisaidia kwa shida na raha, ananishikilia kama mama yake au kama baba yake, yule ndo natakiwa, ili ubaki na maumivu ya kuumize, ili upate nini?
kipenzi.
Cheo. Asikudanganye mtu, hakuna uchawi unaoachika abadani, uongo zaidi ya kifo.
Eh?
Hakuna uchawi unaweza ukaachika zaidi ya kifo. Basi
Mtu ameamua kwenda zake kwa shehe ama kwa mchungaji, bwana, mimi haya mambo yamenishinda, nataka niache. Haiwezekani? Akapigiwa dua, sala pale.
nikwambie kitu, hakuna mtu anayejua dini kama mshirikina. Mshirikina anaijua dini kuliko hata wewe mchungaji, sijui shehe. Hakuna, wewe hujui kitu, unapooza tu,
Kwa hiyo ni wanafiki.
unapooza tu.
Eh?
Hakuna uchawi yani unapooza tu. Ndio
Kwa hiyo ngoja kwanza, kwa hiyo mchawi ni mnafiki, kwamba anaijua dini, anaingia, unamwona huyu mtakatifu,
huyu mtu mtakatifu, mtu wa Mungu huyu, mtu anapenda vijana huyu. Ndugu yangu, muoni mwake ni mnyama, ni mkatili kuliko mwanadamu ya aina wa mnyama aina yote duniani. Namba moja ni mwanadamu ambaye ameingia kwenye ushirikina. Ama aidha mtu aliyoingia kwenye ushirikina alishatoa kafara, alishapata supu ya mwanadamu, alishakamua mafuta ya mwanadamu. Asikudanganye mtu dunia hii, ukiwa unapewa macho ya kutazama kile unachojiri uweze kupata mwili na utaishi kwa mashaka ya.
macho ya rohoni,
Utaishi kwa shida, hutopata mwili
muonaji huyo. Eh? Kwa Wakristo wanasema muonaji, kila kitu unaona.
ya. Hutopata mwili, hutoishi kwa amani. Yaani maisha yako wewe inatakiwa upambane kila siku, na hakuna mwanadamu inaota anayeona kwa macho yake ya rohoni akakwambia usiku akalala. Muongo,
Inakuwaje?
ni muongo. Usiku huwezi kupata usingizi. Usiku ni dunia nyingine ambao viumbe visivyoonekana ndio vinafanya kazi.
Kwa hapa tunajifunza nini tu kwenye ulimwengu wa kawaida?
Yaani cha kujifunza katika ulimwengu wa kawaida, kama umeamua kushikilia dini kutoka rohoni, shikilia dini. Ola kukaiangusha sekunde tu, utalia na kujuta. Sekunde tu. Ukiisaliti dini yako sekunde, ukaiacha sekunde, utalia na kujuta, kwa sababu vile vitu vinakuzunguka juu vinashindwa kuingia kwa sababu ya dini uliyoshikilia. Sasa ukija kuitelekeza siku moja au sekunde, umeisaliti, vile vitu vyote vinaingia kwa wakati huo.
Moja.
Aidha udondoke chooni, aidha upate tatizo fulani, aidha upate ugonjwa fulani, au upate ugonjwa fulani. Wewe ni maisha na uwezo kutoboa, unakufa moja kwa moja.
Mungu atusaidie.
Dada yangu, ushirikina upo. Kuna siri nyingi mahospitali, kuna siri nyingi makanisani, kuna siri nyingi misikitini, kuna siri nyingi duniani. Dunia hii unavyoiona tunazunguka, tunatembea sisi, lakini kuna watu wanatununua vichogo.
Eh?
Umeniona mimi dadangu? Mimi mpaka leo hapa nilipo, namuomba Mungu anifikishe huko, niendelee, nifike niendelee tu, lakini hapa nilipo maisha yangu wenyewe yako rahani, saa yoyote muda yoyote, sijui kama nitafika hata miaka 45 50, sijui kama nitatoboa,
Uzeeni. Kwa nini? Kwa nini umekata tamaa kiasi hicho?
kwa sababu najua kuna vitu vingapi vinavyoniandama katika maisha yangu.
Ushajaribu kwenda kwa shehe ama mchungaji akupigie dua?
Mimi na kawaida moja, naweza nikafika kwa shehe nikamwangalia tu usoni hivi, najua huyu mnafiki. Nikafika kwa mchungaji nikamwangalia usoni tu nikajua huyu ni mnafiki kabisa.
Kweli? Unafiki wake unakuwaje?
Mimi nishawahi kwenda kwa mashehe, nishawahi kwenda makanisani, Nikikaa tu hivi najua huyu ni mnafiki, huyu sio mnafiki.
Haya tu, unafiki wake ni nini sasa? Kwenye mambo yake tu au?
Yeye naye mmojawapo anatumia nguvu za giza kwa kuvuta watu.
Ah,
Kitendo cha kuingia kwenye himaya yake, akili yako na ufahamu wako unatoka kwa kumwamini yeye tu. Kwa kumwamini yeye tu unaweza ukajikuta kama ulichukua na kiasi chochote ukakiacha hapo, alafu ukishatoka ndo unaanza kufikiria nimemaliza kila kitu.
hatari sana. Ah, akili inatekwa.
Yaani imeshaisha, kwa sababu ufahamu wako umeshaingia kwenye himaya yake.
Mm.
Ina maana ukishaingia kwenye himaya yake, ina maana kila kitu kinakuwa ndani ya himaya yake, kichwa chako yani tayari ya
Unakuwa mateka, mateka sasa. Ah, sasa hapa si utawavunja watu moyo wasiingie kwenye maji.
dada. Dada, isikudanganye kitu, kuna vitu vingine ni vya vikubwa.
Mhm.
Mimi nawaambia Watanzania, kama namwamini Mungu amwamini Mungu tu. Kama kamshikilia Mungu amshikilie Mungu. Kuna watu wanateseka duniani hii, nyota zao, kuna watu wanazifanyia kazi. Mwanadamu anazurura kila siku kutafuta riziki ya shilingi 200, kumbe sio hesabu yake. Mwenyezi Mungu amempa kila mtu riziki ya kupata kila siku kwa kuisha familia yake, sio kulala njaa. Ila kuna mtu amekaa chini, hana kazi, ana nini, anatumia nguvu ya mtu.
Chuma ulete nini? Na mimi navyodakia dakia.
Sio chuma ulete,
Mhm.
sio chuma ulete.
Mm.
Chuma ulete ni yule mtu anayepata pesa za ushirikina anaziweka mfukoni kwa kwenda kutoa kidogo kidogo kila aina ya duka kurudishiwa chenji.
Ah.
Hiyo ndio inaitwa chuma ulete.
Mhm.
Lakini yule mchukua fikra za watu na nyota za watu kwa kuzifanyia kazi yake kwenye masosi yake. Leo umechukua nyota mjomba wangu, umechukua nyota shangazi yangu, umechukua nyota nani, zote umezikamatia wewe, unaenda kuzipiga kwenye biashara zako. Yule anazunguka na kitu, huyu anazunguka na kitu, zile nyota zote zinataka kufikia zinakwenda kwenye ofisi zake. Wewe unabakia na nini?
Huna kitu.
Ina maana wewe ukitaka kwa siku upate shilingi 50,000, 60,000, unajikuta unapata shilingi 15,000. Kumbe ile 60,000 yote mtoka nayo kule.
Hasa mtu aina hii afanyeje na atajuaje nyota yake imeibiwa?
Ndio maana nimekwambia kuna siri nzito. Wengi wananitazama na wananiona na wananifahamu vizuri. Wengi wananijua kuanzia Wapemba, sijui Waarabu, sijui wanani, wengi wananijua.
Wanakujulia wapi?
Wananijua sababu walikuwa wananifahamu vizuri kwenye kazi zangu hizi.
Ah, kwenye kazi zile. Mhm.
Wananifahamu. Na wengi watajua tu kwamba huyu mtu yupo na nilijificha. Ila nimeamua nitoke wazi na nizungumze ukweli. Usione watu tuko katika ulimwengu huu tunazunguka tunazunguka tunapata shilingi 200, shilingi 300, shilingi 400. Hiyo sio rasmi yetu. Kuna watu wametupokonya haki zetu. Zipo haki zetu, zipo za msingi kabisa zipo. Ila kuna watu wanatufanyia fitina ili haki zetu kuzichukua wao kwenye biashara na maisha yao, familia zao.
Tufanyeje sasa ili zirudi kwetu?
Yaani hiyo sasa ni siri. Ni siri kubwa. Na siri hiyo nataka ukubaliane na vita vinavyokukabili. Je, utaweza?
Wakristo wanasema vita si yangu, vita ni ya Bwana, katika kitabu cha Kutoka, Biblia hiyo.
Ndio.
Mhm.
Kama unaamini hivyo, amini hivyo.
Mhm.
Lakini usipoamini hivyo, utaangamia. Hakuna mtu anaweza kaitatua tatizo ukiwa na tatizo, bali atapunguza tatizo.
Hata mtaalamu sikuna.
Nimekwambia atapunguza tatizo, sio kuua tatizo.
Hmm?
Watu wakishawania cha kwao, kusema tumewania cha kwetu tufanye, tumewania cha kwetu tufanye, hata awe mchungaji, watu wamewania tu, unaenda
Hmm?
unaenda.
Mbona unanikatisha tamaa?
Leo hii unaweza kwenda kwenye msiba, watu wakawa wanalia, picha imewekwa mbele, marehemu huyu amefariki. Unashangaa sasa, marehemu alikuwa na mapacha.
Alikuwa na mapacha
Unashangaa jamaa, marehemu alikuwa na mapacha.
kivipi?
Marehemu alikuwa mwenyewe tu. Unashangaa yule aliyokuwa pale nani, mbona kafanana na huyu?
Na yupi tena? Kafanana na yupi? Maana mpaka sijaelewa hapo.
Marehemu yuko pa
Watu wanazika mitakataka tu, sio watu.
midoli.
Ogopa sana miti mikubwa. Mti wote wa zamani uogope. Ukiona huu mti umezaliwa umeukuta, ndipo unakuwa unaitwa ndevu zako, unaitwa baba, umeuacha umeukuta. Ogopa huo mti.
Situukate.
Ukate, kata kama ukujikata. Kata kama ukujikata.
Hatari.
Ndio maana nimekwambia ni siri. Na uwezo kukamilika kuwa mshirikina bila kupata vigezo na masharti. Huwezi. Leo mwanao wewe uliyomzaa baba yake mtumishi, mamake mtumishi, mtoto wako uliyemzaa akawa mchawi, na wewe usijue
Anaupata wapi?
anaupata wapi? Jirani yako ndo mshirikina, anamtumia mwanao.
Akiwa mtoto anajua ama hajijui?
Mtoto anajijua lakini hawezi kusema. Moyo wako unafungwa na off kauli ya ushirikina inamjia, kwa sababu anajazwa vitu vinavyomuongoza. Leo mtoto analala saa 12 jioni au saa 1, angalii season, angalii chochote. Ukimwamsha asubuhi mvivu. Jiulize, mtoto kalala mapema, asubuhi namwamsha mtoto, mbona anakuwa mvivu, anausingiza, anasinzia hivi? Kwa nini? Shida ni nini? Kwa nini? Mtoto wako ana kazi kubwa anayoifanya kwa jirani kuliko wewe hujui.
Kwamba mzazi afanye nini? Tahadhari ipi?
Tahadhari ya kumjua mwanao ndio kinachotakiwa sasa. Kikubwa zaidi, hiyo ni siri ambayo unataka kuifanya ili kila kitu kijue. Kuna wadada leo mimi nashangaa, mwanaume amebadilika. Wakati alikuwa anamuita baby, mpenzi, hani, mazobati. Leo baba anaingia kushoto, anaingia kulia, anaingia kushoto, anaingia kulia.
Mauzauza.
Nawapa pole sana wanamama wote, naonea huruma. Hakuna mtu asiyopoteza familia kama mwanamama. Mwanamama yuko tayari kupambana na mwanae hata akiwa kilema, chizi, baba anakula kona.
Ni kweli.
Ndio maana mimi katika maisha yangu nilikuwa niko tayari kumsaidia mwanamke kuliko mwanaume kabisa. Tena mimi ukitaka kunijua mbaya na sifai mtoto mdogo au amepana tatizo, ndio utanijua mimi ni nani. Mimi naongea hivi leo mengi makubwa na mengi na makubwa sana ambayo nayafahamu. Mengi siongopi na mtu wote, kama ananipinga ananipinga, awe Muislamu awe Mkristo, na anipinge, aniulize swali, nitamjibu swali,
Hapa hapa utamjibu.
nitamjibu swali na kila kitu nitamwambia.
Tuishie hapa hapa ili tuone hayo maswali yatakayokuja na uweze kuyajibu, afu tuendelee, au sio?
Nashukuru.
Mtazamaji, leo tunaishia hapa na Jembe, lakini una swali, una chochote unachotaka kumwambia Jembe ama kumuuliza, basi hebu tuma ujumbe wako hapa, nami nitamfikishia Jembe, Jembe naye ataujibu.